Muungano bara na Tanganyika, yaani Zanzibar na Tanganyika, si jambo sahihi wala sio solution.
Mahojiano maalum yaliyofanyika maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam, wananchi hao wazaliwa wa Zanzibar wanaofanya shughuli zao Tanzania waishi na vurugu zilizojitokeza zinazovunja muungano. Wananchi hao wamesema muungano huo umeleta faida za kiuchumi kwa pande zote mbili za muungano kutokana na kujitegemea katika soko la biashara na kutoa fursa za kuwekeza katika sekta za usafiri, kilimo, biashara na kujenga uhusiano wa kidugu. Wamesema faida nyingine ni kuishi mahali kokote Tanzania bara bila kubughudhiwa na kupewa fursa ya kumiliki ardhi. Hivyo si jambo la busara kupandikiza chuki ambazo zinaweza kuleta madhara hasa kwa Wazanzibari wanaoishi upande wa pili wa muungano. Wamesema jambo la msingi ni kutafakari namna ya kutatua kero za muungano kwa kutumia njia halali za kisheria, ikiwemo kutoa maoni yao kupitia tume ya kupokea maoni ya mabadiliko ya katiba na kuwasilisha hoja za msingi zitakazoisaidia Zanzibar kunufaika na muungano huo.
Yapo mambo ambayo ya kuacha kabisa isiguswe, sio kutenganisha kwamba muungano bara na Tanganyika, yaani Zanzibar na Tanganyika, si jambo sahihi wala sio solution. Sisi tumeoleana, tumezaliana, kama nilivyokuambia mimi niko huko muda mrefu, lakini la msingi kuna kero za muungano lazima ziangaliwe. Ushanifahamu bwana? Hizi lazima ziangaliwe.
Ni makosa. Mtanzania yote na anaishi kuishi popote pale, ili mradi asivunje sheria. Sasa leo wao kwa bara wakaanza kutupiga sisi, itakuwaje?
Sababu na sisi tumefukuzwa tutajisikiaje? Sababu watu shafukuza na sisi wakitufukuza huku, na wakati sisi huku ndo kama hivyo tushazaa, tushajenga, tushafanya mtu mambo kibao, na watu kule nao washajenga, washafanya kila kitu. Kwa tukifukuzana inakuwa aibu.
Wao ndio waliopandisha bei majumba ya Dar es Salaam hapa. Mimi niko hapa tokea miaka 70 na toka 69 mimi niko hapa mpaka leo. Nyumba zilianza zilikuwa shilingi 20,000, zikaja 50, leo ni mamilioni. Wao ndio walizianzisha kuzipandisha bei kwa kutokana na kipato walichokipata hapa hapa Tanzania bara na wala sio Zanzibar.
Munir Zakaria, Channel 10,